Na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambaye kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kesho Young Africans, mchezo wa maamuzi wa kutinga katika hatua ya makundi dhidi ya Silver Strikers ambao tayari wameshaingia katika jiji la heka heka, jiji la Mwandambo. Uko vizuri?
Kama kawaida dada.
Uko vizuri Master Kodi?
Safi kabisa, ni leo nyeupe, nimefurahi.
Umefurahia?
Nimefurahi.
Kitu gani kwanza kimekufurahisha Master Kodi? Ushindi uhakika?
Nimefurahi kwa sababu nimeona jamaa tunaocheza nao wale Silver Striker kwanza wana mudi, wana momkali, yani wamejipanga vizuri kuja kucheza hii mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo hichi kitu kinanipa hamasa na kimuhemue cha kuiangalia hii mechi ya kesho. Yeah.
Una hamasa na kimuyemue. Mechi ni bure bwana. Mashabiki wa Young Africans mnataka na ubwabwa, mnataka na pilau. Hii imekaaje Master?
Sasa yani ifike stage ya masuala yani yaishe kabisa yani. Yaishe kwa sababu ni dharau za hali ya juu mashabiki wa Yanga kama sisi kwenda kuangalia mpira bure. Ni dharau sana. Yani mechi timu yetu ni timu kubwa sana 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 Afrika Mashariki. Tumechukua ubingwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote hapa kwetu nchini Tanzania. Kwa hiyo wanapotuambia tukaangalia mechi bure, alafu baadaye wanakuja kutuambia timu yetu ndio inaongoza kwa kuwa na hisa nyingi, yani kuwa matajiri, unaelewa? Nashindwa kuelewa kwa nini timu tunaingia bure alafu wanasema tuna hela. Hivi vyanzo vya mapato vinapatikana wapi? Ni kwa nini wanasema tuna hela wakati hizi mechi mashabiki wanashindwa kwenda kutoa shilingi 5,000 kwenda kuziangalia? Hapa nadhani kuna tatizo hapo.
Hapo kuna tatizo.
Yeah.
Lakini semaji la Young Africans Ali Shabani Kamwe aliwaambia baadhi ya watu wapunguze vihelehele. Mmeamua wenyewe bwana.
Sio kelele, watu wana haki ya kuhoji, watu wana haki ya kuzungumza kile ambacho wanakiona. Yaani ukiwa unaenda tofauti, watu watazama watakwambia, haijalishi sio timu yao ama ni timu yao. As long as wote ni wana michezo, watakwambia bwana, hapa mnakosea, mpira wetu mnaenda kuudidimiza. Hapa mnakosea, mpira wetu mnakuja kuuharibu. Kwa sababu level tuliofikia Yanga au Simba au klabu nyingine yoyote kubwa duniani haiwezi kupeleka mechi bure, mechi za kimataifa. Champions League ukaangalie bure, sijawahi kuona kote duniani, iwe Madrid, iwe Uingereza kule popote. Mechi kama hizi ndio mechi ambazo kwa proud mashabiki, mechi ambazo mashabiki kwa wenzetu kule Ulaya, mechi kama hizi huwa wanalipa kabisa kiingilio cha mwaka mzima, msimu mzima, yani anakata tiketi kwa ajili ya kuja kuangalia tu. Sasa nashangaa hapa kwetu eti mtu anakuambia nenda kaangalie bure. Ni kwa sababu tu tulifungwa mechi ya kwanza, wanaamini kwamba tukienda kuangalia bure tutafuzu, kitu ambacho sio sahihi na sio kweli. Hata kama tukienda kuangalia bure, hata kama tukiwa wengi, tukipewa ubwabwa, pilau na soda na tupewe na nauli vile vile, wale jamaa hatutoboi.
Hamtoboi?
Hatutoboi kwa wale jamaa, yani kivyo vyote. Hata kama aseme tukaangalie bure alivyotangaza hivi na tupe nauli, anayekaa Mbagala apewe nauli ya Mbagala, anayekaa Mbezi apewe nauli ya Mbezi, anayekaa Kibaha apewe nauli ya Kibaha, bado hatutoboi. Wale jamaa wamejipanga vizuri sana na hawana wasiwasi napo.
Mbona umekata tamaa mapema Master Kodi kabla dakika 90 kuchezeka katika uwanja Benjamin Mkapa?
Mpira ni mchezo wa wazi dadangu, mpira ni mchezo wa wazi na naona kabisa dalili za kutoendelea kwa sababu angalia mechi tulizocheza, mechi mbili za mwisho. Tumecheza na Mbeya City, tukaja tukacheza na hawa Silver Striker. Mechi zote tumeharibu. Kwa hiyo kwa mwendelezo huu nikiangalia sioni dalili pa kutokea kwa sababu wale jamaa mpira wao falsafa yao wanakuja kushambulia sana alafu wanaziwia, unaelewa? Hawatanuki sana mechi ya kesho. Jamani kujiziwia sana, wanashambulia kwa kushtukiza. Kwa hizi dalili hizi naona kabisa mechi yetu kesho itakuwa ngumu ngumu ngumu. Sioni namna ya kutoka.
Jana tuliwaona kina Mchizi Vunga walivyoingia, wameingia na vibe la kwenda.
Bwana, nimeona kabisa wanashuka kwenye ndege wanacheza kabisa, wanamudi, yani wanamzuka kwamba ile tayari washafuzu, yani kazi washamaliza kule kule kwao. Huku wanakuja tu kukamilisha ratiba, lakini kazi iliishia kule kule Malawi. Kuna mchezaji wao mmoja hivi rasta rasta, baada ya kushuka akawa anahojiwa pale, bwana vipi? Akasema huku sisi mechi ishaisha, tunakuja kuwin tena tu kama tulivyowin kule kwetu Malawi. Kwa hiyo hakuna kitakachoendelea kigeni zaidi ya hicho, kwa sababu Yanga ni timu kama timu zingine za kawaida. Mwandishi wa habari anamwambia lakini Yanga ni giant, akasema Yanga sio giant, ni timu nyingine kama zilivyo za kawaida tu. Kwa hiyo tunakuja kuwin tena.
Unaliona likitokea?
Of course naona likitokea hilo jambo kwa sababu ya mudi waliokuwa nayo, confidence waliokuwa nayo.
Lakini Young Africans ina wachezaji waliokuwa bora ambao wanaweza kuamua mchezo.
Nani bora Yanga ambaye Pacome kule juzi alikuwepo na Mbeya alikuwepo na kuamua mchezo.
Pacome Zouzoua.
Mechi ya Mbeya Pacome amecheza mwanzo mwisho. Mbeya Malawi Pacome kacheza mwanzo mwisho.
Na kina Prince Dube ambaye hivi sasa amenyoa kipara.
Anazurura zurura tu uwanjani. Dube sasa mpaka aombewe. Dube atoka mashindano yameanza hana goli.
Dube hawezi kushinda. Yaani mchezaji ambaye kidogo anaona nafuu kwenye timu yetu, sidhani kama atakuwepo, labda ni Jobu, labda na Diarra, lakini hao wengine unawaona wote hawa hakuna. Sasa hawezi kucheza Jobu peke yake akaisaidia timu yote, hakiwezekani hicho kitu. Kwa hiyo naona kabisa game ya kesho tunaenda kupoteza kama tulivyopoteza mechi ya Malawi. Tukijitahidi sana game ya kesho sasa tukashinda 2-1, matokeo ambayo hayatusaidii kwenda popote. Tukijitahidi sana labda sare ya bila bila hatuendi popote. Tukishinda 1-0 bado mpira utakao uendelee. Kwa hiyo naona kabisa wale jamaa namna walivyojipanga, confidence walizokuwa nazo, sioni pa kutokea hii mechi ya kesho. Kivyo vyote yani tushaelekea kibla.
Tushaelekea kibla.
Tushaelekea kibla kesho.
Unakatisha wanajeshi wenzio tamaa master.
Siwakatishi tamaa, mimi naongea uhalisia. Unajua ni bora yule daktari anayekuambia ukweli kwamba bwana wewe una ukimwi, nenda kajichunge vizuri, kaishi kwa tahadhari, kuliko daktari atakayekupa kupa moyo kwamba hivi na hivi na hivi, kumbe anajua kabisa tayari mwathirika. Kwa hiyo mimi huwa nazungumza ukweli, napa watu fact, bwana sikilizeni, hii mechi hatutoboi, hii mechi ngumu. Kwa mpira huu tunaoendelea, tukitegemea striker Boyeli, tukitegemea pale katikati kiungo labda Dumbi au Balakonte, huku nyuma kina Jobu amba eti Jobu nani huyu Baka anacheza rafu kila siku, ni ngumu sana kutoboa hii timu. Hii hakuna timu ya mafanikio.
Watani zenu hamna timu?
Hamna timu ya mafanikio msimu huu.
Mafanikio kwa Young Africans msimu huu?
Hatua hayapo kabisa yani. Yaani sio ligi wala kwenye mashindano ya kimataifa. Tukitoboa, tukijitahidi sana kwenda hatua ya makundi basi ndio tumeishia hapo. Lakini kwenda makundi mpaka sasa hivi kwa asilimia ni asilimia 25 kwa 75. Yaani Silver Strikers na asilimia 75. Alafu sisi Yanga kwenda makundi tuna asilimia 25.
Ikitokea mnaenda makundi, itakuwa ni mafanikio kwa Yanga au sio mafanikio?
Tukitokea kwenda makundi ni mafanikio makubwa sana sana sana, kwa sababu tutakuwa tumefanya jambo kubwa ambalo ni ndoto za bosi wetu, ndoto za kila mwananchi. Yaani wananchi wote wa Yanga wanatamani timu yetu iende makundi. Kwa hiyo ikitokea tumeenda makundi, kila mtu atajipiga kifuani na kushukuru, jambo ambalo tofauti na vilabu vingine ambavyo vimeendelea kwa mafanikio kama Simba au timu zingine ambazo kwenda makundi hawawezi kuona kama mafanikio. Wao kwenda makundi inachukua kama moja ya kupoteza, yani wamepoteza sana katika huo msimu wakiishia makundi.
Ndio. Wekundu wa Msimbazi Simba mechi yao siku ya Jumapili kule ugenini walishinda bao 3. Simba kama wamemaliza biashara.
Of course Simba kesho anaenda kurelax tu, anaenda kucheza mpira mwingi, pasi za kutosha. Tunaenda kuangalia burudani ya kina Rushine, tunaenda kuangalia burudani ya wakina Selemani Mwalimu, tunaenda kuangalia burudani ile nzuri, yani mpira ule mpira wa kisasa akina Neo Maema, mpira fulani hivi sexy football, unaelewa? Mpira unavutia ukiuangalia, hakuna butubutu. So Simba kesho wanaenda kujaza uwanja, na kama haitoshi wanaenda kuonesha burudani. Yani watu wanafuata burudani, sio mpira ule ambao wa kupania kwamba hapa tukifungwa leo iko mkononi, unaelewa? Si mechi yetu tunavyoenda kuiangalia kesho Jumamosi, tunavyoenda kuiangalia hii leo inakuwa iko mkononi, umeshika hivi. Lolote linaweza tukatokea. Yaani unaangalia kuna tetemeka yani hivi, unaelewa? Lakini mechi ya Simba,
Master Code mmefikia huko.
mechi yetu unaangalia kuna tetemeka.
Lakini Romain Folz style mshamtimua.
Romain Folz hakuwa shida. Shida pale ipo wachezaji, sio Romain Folz. Romain Folz ni bonge moja la kocha. Sema shida ipo kwa wachezaji na viongozi wetu wakina engineer. Hapo ndo kuna tatizo. Engineer anatuletea wachezaji wazee akina Mohamed Hussein, anatuletea wachezaji wazee wale wa kazi gani? Shida ipo kwenye players, sio kocha. Kocha pale hata kama akija maybe Carlo Ancelotti au aje kocha Man City yule, bado hatuwezi kufanya vyovyote kwa sababu wachezaji wetu hawafundishiki, vichwa vyao vizito vimejaa maji.
Vichwa vizito.
Vichwa vya wachezaji wetu ni vizito, hawafundishiki. Yani sijui nizima ajua waelewe lugha au sijui tayari.
Msimu uliopita waliwapa ubingwa nyinyi Master Code.
Ubingwa wa ndani sisi tunachukua sana. Huo yaani hauhusiani masuala ya mwalimu au kocha. Ubingwa wa ndani, yani si timu ambazo zinashiriki ligi zitaki sisi tutachukua ubingwa, zisipotaka tutachukua ubingwa, lakini uhalisia wa mpira na kuangalia ukweli kabisa, angalia mashindano ya kimataifa, kule ndo kuna mashindano ya ukweli, na ukiangalia kabisa hapa hakuna ile ya mbeleko mbeleko na nini, kule ndo kuna mpira. Lakini kwenye ligi mimi hata kama tukishinda mechi mfululizo siwezi kulaumu. Tumemfunga Simba goli 5 hapo akina Kayoko, tumemfunga juzi Simba hapa ile Ahmed Arajiga. Yaani kuna namna fulani huwa inafanyika fanyika ili mali sisi tushinde. Kwa hiyo haya matokeo ya ligi kuu mimi siwezi kujaji sana nikazilaumu timu zingine, lakini huwa naangalia mpira wa ukweli kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Ambao Simba anatamba hivi sasa, yeye ni baba wa mpira wa kimataifa.
Ambako si kule sio Simba peke yao, kule ndo kuna haki ya mpira. Yaani kule ukiona CAF amekuteua nenda kagombee Kwenye tuzo fulani, mashindano na tuzo zile za kimataifa, wewe ndio giant, wewe ndio mkubwa. Umeona Simba? Simba amepia kwenye nominees mbili, beki bora wa mwaka na klabu bora ya mwaka, vitu ambavyo sisi kwenye timu yetu ya Yanga hakuna hata mchezaji mmoja au klabu ambayo imeapia kwenye zile tuzo.
Msimu uliopita si pia vipengele vinne.
Sio msimu uliopita, 2023 ile ya Nabi, sio msimu uliopita. Na ile ilikuwa tu ndio hiyo kwa sababu ya Nabi na ubora wake binafsi, lakini tukiangalia tu wachezaji na vitu vingine vya namna hiyo bado, yani hatuwezi kuwafikia Simba. Simba level yao ni kubwa, na ndio maana kila siku wanazidi kupaa juu.
Pantev umemuona katika mchezo uliopita?
Bwana Pantev, bwana yule kocha yule ni hatari. Yule jamaa ana haki ya kuitwa meneja, sio kocha. Alosema huyu tumuite meneja yule akukosea. Yaani hana sifa zote za umeneja. Kwa sababu yani hana mbinu, hatumii karatasi wala daftari wala peni. Nasikia yule jamaa ana formula kwenye mwili wake yani. Yani ana formula kwamba anza akamuita Rushani njoo, akafunua tu shati hivi, akaambia angalia hapa. Tayari mifumo ishasoma. Kwa hiyo Pantev bwana ni zaidi ya kocha yule, wana haki ya kumuita meneja.
Wana haki.
Wana haki ya kumuita meneja. Uwezo wake ni mkubwa sana.
Unaona akiwapeleka Simba katika nchi ya mafanikio?
Simba safari hii, narudia tena, Simba safari hii. Yaani hamna nusu finali, lakini naona Simba wakienda kucheza finali.
Shukrani sana Master Kocha.
Asante sana.